Hussein Masanza, una shake shake, unashtuka, unafanyaje?
Sijui nilie na mimi kama Popat. Ai.
Angusha chozi. Pole, hongera jamani.
Kuingia mimi wakati niko na wenzangu pale jukwaani niliwaambia mpira wa miguu sio starehe.
Kwa sababu gani?
Chuma cha kwanza kinaingia, rafiki yangu, ruti za kwenda washroom zilikuwa hazikauki.
Wewe
Pressure, yani kwa mara ya kwanza ndo nikajihisi mimi inawezekana na magonjwa ya pressure. Na kesho asubuhi naamkia hospitali kwenda kuangalia pressure yangu iko sawa sawa kweli.
kupima.
Watoto wametupiga goli la kwanza hapa kipindi cha kwanza, tunaenda half time. Mimi kule mpaka wale wadada wanaotuhudumia pale vyakula wakaambia, kaka, hebu subiri kidogo.
Tulia.
Nilikuwa nikishika kijiko kinatetemeka hivi. Nikimimina chai, nimemwaga sana chai mule ndani. Lakini ni kwa sababu nilikuwa naitakia mema timu yetu ishinde, nilikuwa naangalia bendera ya Tanzania namna ambavyo itaonekana imetiwa. Yaani eti Singida Black Stars kwenye timu nne tutie doa bendera ya Tanzania. Hiyo dhambi ingetutafuna miaka na miaka. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, si Athumani ametuwezesha kupata heshima katika ardhi ya nyumbani. Tumeingia makundi. Ni kama naota, yani ni kama nipo kwenye njozi ambayo sitamani hata kuamka.
Uamini kama umelala hivi. Wote Masanza.
Alhamdulillah, ushindi mzuri sana. Na sisi mechi yetu hatujashinda kwa wasiwasi. Mechi hii hata ukiamua, hata wewe Jeni leo sio mchambuzi, ukiamua kuwa mchambuzi unaichambua dakika ya kwanza mpaka ya 90.
Sasa nigeuke mchambuzi nichambue.
Yaani ukiamua tu kama mimi nataka niwe mchambuzi niichambue mechi ya Singida Black Stars kwenda makundi, unaweza ukaichambua vizuri dakika ya kwanza mpaka ya 90 kwa sababu ni mechi ambayo inachambuka. Alhamdulillah, leo ni siku ya kipekee kwa wana Singida, ni siku ya kihistoria. Wameiandikia timu yao historia hawa wapambanaji wetu, na wana Singida sasa hivi wanaandaa namna ya kuwapokea kishujaa Singida Black Stars.
Tena, wapokelee tena. Paredi lingine.
Ile ya CECAFA ilikuwa cha mtoto. Sisi ni timu ambayo tunajifunza kushangilia mafanikio yetu na tutashangilia kweli kweli. Tumeingia makundi na ndio timu pekee imeingia makundi ndani ya muda mfupi.
Kweli.
Hakuna timu Tanzania zimechukua timu miaka 25 kuingia makundi, nyingine 17, nyingine si miaka mingapi. Singida Black Stars mwaka jana tu tumefuzu kupata tiketi ya kushiriki kimataifa, na kimataifa yenyewe tu ambayo tumepata tiketi yake tumeingia makundi. Ni historia ambayo lazima nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kuizungumza kwa ukubwa wake. Ni historia kubwa kwa timu yetu, tunafurahi sana. Leo nina furaha Jeni, usinifanye nikalia hapa. Kwa sababu tunajua vita ambayo tumepambana sisi kule Burundi na ndugu zangu, tumepambana vita nyingine hapa nyumbani kwetu mpaka tunaingia makundi haikuwa rahisi. Kwa hiyo tunashukuru sana wachezaji wetu kwa kutuheshimisha ile.
Bwana Mwako, Kambani, Chama kama kawaida, Diomande, hatari balaa zito.
Hivi magoli amefunga nani na nani?
Mwako.
Mimi nilikuwa naona nyavu tu zinatikisika hivi.
Chama, Diomande.
Chama anatia penati. Yaani nilivyoona tu tuta, afu yuko Chama anachukua mpira anauchezea namna hii, nikasema tayari shughuli imeisha. Kila goli limefungwa kwa ufundi wa hali ya juu. Singida Black Stars hata ikitokea siku hiyo anapewa kipa apige penati, lazima nyavu zitikisike. Leo tumekuwa bora sana uwanjani, hasa kipindi cha pili. Wachezaji wameona kabisa jahazi linazama na wao ndo wakuliibua lirudi mahali kwake, limerudi mahali kwake. Tumeshinda. Niseme nini? Maneno yananiishia, niseme nini? Niseme nini kuelezea furaha hii ambayo Watanzania leo hii wameipata? Lakini yote ya yote, ndugu yangu Jeni, wewe ulikuwepo hapa uwanjani.
Ndio. Kabisa.
Kuna siku nilikuwa nakushika hivi. Bebe ananiambia, afu wewe ujana na Jeni unamkumbatia kumbatia, mimi sipendi unajua.
Kawaje? Bebi wako. Wifi usiwe na wivu sana.
Nikamwambia hapa tupo kazini, ni familia, yule ni wifi yako, usiwe na wasiwasi.
Alafu sisi familia. Kabisa.
Mashabiki wa Tanzania ambao wamekuja kutusapoti leo hii, wale walikuwa ni mchezaji wa 12 ya ukweli ukweli.
Ndio.
Sikutegemea. Mimi nilijua tu watu watakuja kutushangilia basi. Yaani sikutegemea wangehamasisha timu yetu kushinda. Walikuwa wakikamata Flambeau Center, majukwaa yote, pande zote yalikuwa yanazomea mpaka vijana wanatetemeka namna hii, mipira inapotea. Akikamata mpira Idris Diomande Masanza.
Masanza lazima uichomeke hapo.
Lazima.
Sawa, twende sawa humo humo.
Unaona kabisa ukumbi mzima twende wewe chuma. Akikamata mpira Horso Mwaku Masanza, unasikia mashabiki kutoka majukwaani, Masanza Mwaku, chuma.
Na mashabiki wanaita Masanza pia.
Chama alivyoshika mpira unasikia Clatous Chota Masanza, Chama. Kamba. Yote ni kwa sababu Watanzania walitaka Singida Black Stars iingie makundi, na hii ni zawadi kwa Watanzania wote.
Timu tatu Azam FC walianza, wakaja Yanga Sports Club, ligi ya mabingwa Afrika, sasa ni Singida Black Stars, kombe la shirikisho Afrika. Furaha kiasi gani?
Tunajua of course Yanga wameshazoea kuingia makundi, Simba wameshazoea kuingia makundi na tunawaombea dua njema kesho waingie hatua ya makundi. Kimbembe kilikuwa sisi na Azam, na ndio maana Singida Black Stars ilikuwa timu ya kwanza kuwapongeza hadharani Azam FC kwa kuingia makundi. Sauti unaenda wapi?
Inaanza kupotea.
Sauti inapotea, inaenda wapi sauti?
Isipotee.
Nani ananitengeneza huyu?
Ni kushangilia.
Huyu sio Ahmed kweli huyu?
Ahmed gani?
Sasa alituombea tutoke makundi, sasa anaogopa nitamsema sana. Ahmed, mimi nakuombea kila laheri ndugu yangu, kesho uingie makundi.
Ahmed Ali.
Tukiingia wote inakuwa Tanzania ndio imeshinda. Kwa hiyo sauti hebu iache kidogo. Iache.
Kwa hiyo nisemaje, Ahmed Ali ndo anaizuia kwa sababu yeye bado.
Hebu iache. Umesikia inatoka hapo kwa sababu nimemwambia asiwe na wasiwasi. Tulikuwa wa kwanza kuwapongeza Azam FC kwa sababu tunajua namna ambavyo wangezomewa, wangedhihakiwa, wangekejeliwa kama wasingeingia makundi. Kwa hiyo tuliwapongeza kutoka moyoni kwa sababu tulikuwa tunafahamu ugumu wao kuingia makundi. Na leo hii nasubiria kuona post ya Azam.
Singida Black Stars wakiwapongeza kama vile ambavyo mmewapongeza ninyi.
Yaani wasipofanya hivyo watakuwa ni watu waliokosa ustaarabu kabisa.
Kwani jamani wewe walikuomba, si ulifanya mwenyewe?
Sasa ukifanya si unatakiwa ufanyiwe tena. Raha ya kufanya mfanyiane.
Nipe nikupe. Sasa
Waswahili hawakawii kubadilisha maana, lakini tunaamini Azam FC wamefurahia pia. Nilikuwa na kakaangu Thabit Chumu Zakaria, Zaka za kazi pale jukwaani akitusupport, na Zaka leo alikuwa na kazi ya kunituliza. Akambia, Massanza mnaenda makundi mdogo wangu. Massanza tuliza pressure. Bila Zaka mimi leo sijui ningekuwa mgeni wa nani. Palikuwa hapa kaliki jukwaani pale. Lakini ananiambia mnaenda makundi. Hii ni Azam Complex. Na kipekee nitumie fursa hii kuwaombea tuzo. TFF kama anaweza kuupa tuzo uwanja wa Azam. Umetengeneza rekodi. Hakuna nchi yoyote barani Afrika timu zake nne zimechezewa pale katika huo uwanja zikaingia hatua ya makundi. Ni Azam Complex pekee, uwanja ambao umetengeneza historia hii kubwa, unastahili kupewa tuzo na kutambuliwa basi. Hata kwa kupostiwa tu. Mimi kesho nitaupost. Kwa kila ambaye timu yake imewahi kuingia makundi kupitia Azam Complex anatakiwa auposti huu uwanja kwa maneno mazuri. Tunawashukuru sana Azam kwa kutukabidhi uwanja wao kuweza kuutumia kwenye mashindano haya. Lakini ndugu yangu tutatafutana. Acheni nikale bata sasa hivi. Mimi
kuna ratiba itaendelea kwa Singida Black Stars.
yani pakikucha, jambo la kwanza ni kuwapatia ratiba nzima ya nini tunaenda kufanya baada ya ushindi huu wa kishindo, baada ya kuandika historia hii mpya kwa timu yetu. Kwa sasa tunashangilia ushindi na wapongeza Watanzania. Watanzania asanteni sana, mmeonyesha namna ambavyo timu za Tanzania zinaweza zikafanya vizuri, mmetusapoti. Twendeni makundi tukafanye lingine tena, tunaamini huko mbele tunaenda kufanya vizuri zaidi.
Kila la heri, lakini mimi nataka nikupe salamu tu. Leo mwezoni nimeokota hapa. Si Baraka kamwaga mahela, unaambiwa Chama kapewa, Aucho kapewa.
Bana.
Sasa umeona Chama na Aucho ile wakasema wewe ndugu yetu hatuwezi kukuacha hivi hivi. Na mimi nimeokota, nikuonyeshe. Sogea.
Mtaalamu wa miamba.
Okota.
Basi jeni. Mimi na wewe familia unajua.
Tugane nini? Mimi mwenyewe nimeokota huko huko.
Masanza, Masanza,
Mimi familia
Ehe, bosi Baraka
Masanza,
bana.
sitaki Massanza.
Masanza, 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 ngoja kwanza.
Massanza. Sitaki.